Timu zinazoshiriki ligi kuu hapa nyumbani Tanzania zimerejea na mnyama Simba ameonekana airport akirejea. Ameshinda michezo yake yote ya pre-season, lakini mtani yeye amerudi, mtani wako amerudi na kikombe hapa nchini na wewe umerudi mpeche mpeche. Kuna namna yoyote hii inakusumbua?
Hainisumbui kwa sababu wao walikwenda kwenye mashindano na sisi tulikwenda kwenye pre-season. Pre-season yetu haikuwa na mashindano, ilikuwa ni kambi maalum ya kutengeneza timu yetu, na sisi tumefanikiwa pakubwa kwa namna ambavyo tumepata pre-season nzuri yenye utulivu, yenye ubora. Mwalimu Fadlu Davids na jopo lake la wataalam wamepata muda mzuri wa kutengeneza timu yao, japo haitoshi kwa sababu kuandaa timu ya kiushindani sio jambo la wiki tatu, jambo la wiki nne, ni mchakato wa muda mrefu. Lakini tunaweza kusema ya kwamba walau kikosi kimeimarika pakubwa, na kadri siku zinavyozidi kwenda timu itaendelea kuimarika siku hadi siku. Kwa hiyo sisi tumerudi kutoka Misri tukiwa very proud ya kwamba tumekuwa na pre-season iliyokuwa bora na ubora wake utakuja kuonekana kuanzia tarehe 3 ya mwezi wa 8.
Kiu kubwa ya mashabiki na wapenzi wa Simba ni kuiona timu yao, kwa sababu hawafahamu wachezaji wengi waliosajiliwa na hawakupata pia baadhi nafasi ya kuweza kuishuhudia timu kwenye pre-season. Kwa picha tu ya kawaida, Simba ya msimu unaokuja ni Simba ya namna gani?
Kwanza hiyo hamu ya watu kutaka kuiona Simba yao ndiyo ambayo imetufanya tumalize tiketi mapema, kwa sababu watu wana shauku kubwa, wanamsikia tu Jean Charles Ahoua, wanamsikia tu Augustine Okejepha, wanamsikia tu Valentino Mashaka, wanamsikia tu Yusuf Kagoma, wanamsikia tu Awesu Ali Awesu. Hawajawaona wakicheza uwanjani wakiwa na jezi ya Simba. Hiyo ndio kitu ambayo imewatia hamasa kubwa mashabiki kununua tiketi kwa wingi ili kuja kuwaona mashujaa wao. Na mimi niseme Simba ya msimu huu ni tofauti kabisa na Simba ya msimu uliopita. Narudia tena, nilishawahi kukwambia hili, Simba hii ndugu yangu Oscar na wasikilizaji wote wa jana na leo, Simba hii hawajawahi kuiona. Yaani Simba hii haipo kabisa katika fikra zao linapokuja swala la ubora. Ni Simba ya tofauti sana, ni Simba ya kiwango cha hali ya juu sana, ni Simba yenye kiwango cha ubora wa hali ya juu mno, ni Simba ambayo ina uwezo wa mchezaji mmoja mmoja usiomithilika, ambapo wametengenezwa na kutengeneza Simba ya hatari, Simba ya ubaya ubwela. Kwa hiyo Simba safari hii, wana Simba, tunakwenda kuenjoy vibaya vibaya.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.